Of course, speaking of Albert Mangwair bana, ni moja kati ya talent ambayo inayoishi unajua mpaka leo.
Yeah, sure. Yeah.
Mimi kuna track nikizisikiliza za Albert Mangwair kama vile Mikasi au vipi?
Mitungi Mikasi.
Ni Pen Dili Masela. Nikisikiliza Shigare Gwan, Kimya Kimya.
Kuna ngoma pia inaitwa Kimya Kimya Kimya, alifanya na mtu mzima Jmo pia.
Ah.
Hatari.
Sasa unajua ni miaka zaidi ya 10 imepita tangu marehemu Albert Mangwair aiache Tanzania, lakini pia aiache dunia au vipi?
Mangoma ni ya kutosha.
And of course sasa Fid Q alipata bahati ya kuongea mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo anazungumzia mziki wa Mangwair na namna gani ambavyo anaweza akamdefine au akamuelezea Albert Mangwair, namna ambavyo alivyokuwa na namna ambavyo alikuwa anaiwakilisha hip hop kwenye muziki au vipi?
Yes, sure. Yeah. Hip hop ya Tanzania.
Yeah.
Yeah, sure.
Alisema kwamba mshikaji of course ni yani alichofanya ni kitu ambacho kinaishi, talent inaishi na kazi alizofanya zinaishi bado kwa sababu ya vile ambavyo uwekezaji ambao alikuwa ameweka kwenye muziki, nikimaanisha time, lakini pia akili nyingi, lakini pia ule talent, tuseme talent, lakini pia na ujuzi tu, skills hapa na pale ambazo Ngwair alikuwa nazo.
Yeah, sure. Yeah, sure. Talent.
Kwa hiyo Fid Q bana design kama ameamua kumpa maua yake, unajua Albert Mangwair of course.
Albert Mangwair. Yeah, sure.
Siwezi kusema kwamba anayasema haya kwa sababu mshikaji ameshafariki na nini. Ukumbuke Fid Q pia ni moja kati ya watu ambao wamewahi kufanya collab yake, collab naye, yeah, kuna track kama CNN,
Ashawahi kufanya naye kazi pia. CNN imetoka kama miaka mingi kidogo imepita, of course.
miaka mingi kinoma imepita of course.
Hii ngoma ilikuwa ni kali kwa sababu unajua ukizungumzia wakali wa mziki wa hip hop Tanzania, ukimzungumzia Mangwair, lakini this time tunajua Faridi Kubanda Fid Q ni mmoja kati ya mchizi ambaye anatokea all the way from Mwanza, si ndio?
Rock City Mwanza.
Rock City Mwanza. Ni mmoja kati ya waasisi wa mziki wa hip hop Tanzania.
Yep.
Hiyo ngoma ya CNN kama ulifanikiwa kuisikiliza utakuwa unajua what's poppin ambacho tunakizungumza kupitia The Infotainment.
Of course.
Lakini pia kwenye kile kitu ambacho Fid Q amekizungumza, unajua it's like mtu akizungumza ambaye ashafanya na mtu kazi, lakini pia walikuwa kwenye game moja, maana yake unajua kabisa hii ni serious issue, kwa sababu ningemzungumzia mimi Ngwair, mtu ambaye nimemwangalia tu kupitia mitandao ya kijamii, sijawahi kukutana naye, nishawahi kuona tu ngoma zake the way ambavyo alikuwa anafanya, unaweza ukasema huyu mshikaji ni according to feelings zake ambavyo zinampeleka.
Yeah.
Lakini Fid Q ni mtu ambaye ashafanya naye kazi, ashaingia naye studio, washatengeneza mangoma kama hayo na yameendelea kuita kitaa na kila kitu. Kwa hiyo it's like alichokizungumza Fid Q, I'm sure that's inastahili pia.
Okay.
Yaani inastahili. Kwa nini usimpe mtu maua yake the way ambavyo alikuwa anafanya kazi na the way ambavyo wewe unamappreciate kutokana na ile chemistry yenu mliokuwa nayo, lakini pia na ushikaji kwenye kazi ambazo mlikuwa mnazifanya pia. Si ndio?
Okay, lakini pia Fid Q design kama amewapa challenge vijana wa sasa hivi ambao wanafanya muziki kwamba muziki wa marehemu Mangwair bado unaishi kwa sababu alifanya noma afu alifanya poa kinoma noma.
Yes. Unaishi, sure.
Kwa hiyo na wao pia wanachokifanya je kinaweza kikaishi hata kama wakiondoka, unajua?
Hata wakiondoka, yeah, sure.
Kwa design kama ni challenge ambayo Fid Q ameamua kuwapa vijana kwa sababu yeye ni legendary tayari, unajua.
Yeah.
Sidhani kama kuna kitu ambacho kimebaki Fid Q hajafanya kwenye game. Kwa hiyo hawa machali design kama wachukue darasa kutoka kwa brother Fid Q au vipi?
Kitambo sana.
Yeah.
Kama furaha hivi, unajua moja kati ya washikaji ambao wanafuatilia sana muziki ni pamoja na mtu mzima Omi Kilango, si ndio?
Yeah.
Sasa it's like kama ukimzungumzia Mangwair, it's kama inakuwa una feel kile kitu ambacho kilitokea kipindi kile cha nyuma. Lakini kuna kitu nimekiona hapa this time nikacheka kidogo. Kuna ngoma ambayo inafahamika kama Sha My Baby, si ndio? Inafahamika kama My Baby ambayo alifanya mtu mzima Quick Rocka, lakini pia akamshirikisha Sha na mtu mzima Ngwair aliweza kudondosha mistari yake.
Okay.
Sasa kama ushawahi kuicheki ngoma, nimemwona mrembo mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa video vixen kwenye hii ngoma. So it's like nikiangalia the way ambavyo kipindi hichi video vixen alikuwa Hamisa Mobetto.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye hii ngoma the way ambavyo anaonekana, ukija kumwangalia this time Hamisa Mobetto ambaye it's like kama anakula good time na Aziz Ki kutoka kwa wananchi, unaweza ukashangaa.
Yeah.
Kipindi kile Hamisa alikuwa hajajipata mzee wangu. Yaani it's like ukimwangalia kama miaka 7 hivi imepita.
Yes, lakini pia
Kwa hiyo it's like nimejaribu kucheka kidogo nikasema da, oh mwanangu maisha tunatoka mbali.
of course. For real, real that.
Kama Hamisa Mobetto kipindi kile alikuwa anajitafuta kwenye video vixen, amefanya kazi mpaka na kina marehemu Ngwair kama video vixen, na mpaka this time around tunamuona the way ambavyo anaendelea kukichafua. So ukimwangalia mtu brand yake imekuwa ametokea mbali sana. Yaani it's like amehustle kuhakikisha kwamba yuko hapa ambapo yupo this time around, umeona?
Okay. Yeah, lakini kwenye hiyo video, speaking of that video bana, ni ya muda kidogo, lakini My Baby wakati natoka bana, alikuwa Albert alikuwa ashafariki unajua, wakati natoka video, yes.
Kwa hiyo it's like ndio kitu ambacho ya My Baby yo. Alikuwa ashafariki.
Kwa hiyo ikawepo kama sintofahamu. Sasa kwenye ile verse ya Ngwair, unajua alichapa mverse wake mule, majina yote mwisho yote yanaishia na Ngwair, sijui nini nini, unajua zile.
Yeah, sure.
Sasa ile verse pale atasimama nani kwa sababu mshikaji hayupo, huwezi ukasema utachukua picha zake sijui ufanye fanyeje.
Kwenye video sasa, si ndio? Maanake itakuwa walikuwa hawajaichapa.
Haiwezekani unajua.
Yaani it's like walikuwa wamepiga audio alafu video walikuwa hawajaichapa.
Video alikuwa, yes. Alikuwa amesha record audio, video ilikuwa bado. Yes.
Maanake mchizi alipofariki labda ndo walikuwa wana Plani za kutengeneza video.
Sasa unajua wazo ambalo liliwajia, ikabidi wamchukue dogo mmoja hivi ambaye sasa hivi yupo kwenye Mabantu.
Mabantu. Pale kuna Toa Bantu pamoja na Mu.
Kuna Toa na Mu.
Sasa ni nani pale aliweza kuhusika?
Alichukuliwa Mu.
Mu Bantu.
Yes, alikuwa ni Mu Bantu bana.
Yeah.
Nadhani kama si wachanganya, unajua waga wananichanganya vijana pia. Na wajua sura, majina yao yananichanganya kati ya Mu na Toa, lakini yule mwenye mwili mwili kidogo.
Yeah, sure. Mwili mwili kidogo hivi. Mtu mzima Mu Bantu, si ndio?
Sasa Mu Bantu Basi ndo akasimama pale kama Ngwea, sasa ndo akachapa ile verse pale, alafu kiroho safi kabisa ndo ikawa imeisha hivyo.
Yeah.
Enzi hizo yuko zake kwa Mkubwa Fella huko.
Hatari.
Akachukua hebu dogo njoo bwana.
Njoo Mu, tunakuweka hapa kama Ngwea. Sababu it's like kama tunakuona una karakta zake hivi, unaweza ukatisha kwenye hii ngoma My Baby.
Ai. Yeah.
Unaona bana? Kama miaka 7 iliyopita hivi ndo ngoma imeweza kutoka.
And of course.
Hasa kama mshikaji alikuwa ajui kupitia the infotainment pia tumemsonua kwamba kumbe kipindi kile Ngwea alikuwa amesha pass away, alikuwa ameshafariki, lakini mtu mzima Mu Bantu ndo akahusika kwenye hiyo ngoma.
Yeah. Akahusika pale kwenye chupa mzee.
Umeona sasa? Na kipindi hicho ukimwangalia Hamisa Mobetto bana. Mimi natamani sana washikaji ambao wanaicheki the infotainment nao wakaicheki. Ngoma inafahamika kama My Baby, amehusika mtu mzima Quick Rocka, si ndio? Amehusika Ngwea pamoja na mwanadada Sha ambaye this time around tunajua ameshaachana na muziki kabisa. This time anaendelea na harakati nyingine, si ndio?
Yeah.
Inakuwa imesimama kama hivyo. Kuna chochote kuhusiana na Ngwea pia kabla hatujaondoka?
Kingine kuhusiana na Ngwea bana ni naweza nikasema jamaa alikuwa ni bonge moja la artist kwa sababu ya ujuzi aliokuwa nao au vipi?
Yeah, sure. Yeah.
Amefanya kazi nyingi na producer P-Funk Majani.
Yeah.
Lakini pia alikuwa ni mwanachemba huyu kutokea Dodoma au vipi?
Dodoma.
Alikuwa mwanachemba na mwanae Dark Master na nini?
Kumbe ni ndugu yake Moni Central Zone.
Kule kule bana.
Watoto wa majengo sokoni.
Kwa bana design kama ambacho nataka kukisema ni kwamba shout out nyingi sana. Unajua kuna namna fulani bi mkubwa anazidi kunufaika na mapato ya kazi zake. Kwa hiyo kama utapata chance, yeah.
Yeah, sure. Bi mkubwa wake Ngwea, si ndio?
Kwa hiyo kama utapata chance ya kutazama kazi zake au kusikiliza kupitia kwenye majukwaa ya kuuzia muziki kidigitali, inaweza ikawa sio kesi kama utadondoka pale alafu ukasikiliza, ukadownload na nini, ukalike, unajua zile kwa namna fulani hivi uweze kusaidia familia yake izidi kuendelea na namna fulani hivi ya maisha au vipi bana?
Yeah. Yeah. Mambo yaweze kwenda fresh.
Kiroho safi kabisa au vipi?
Bana, so mbaya, so mbaya, so mbaya, so mbaya.
That's was all about Abed Mangwea.
Maua ya kutosha sana tusha drop kwa Ngwea, lakini pia kwa wale washikaji ambao walisupport sana kipaji cha Ngwea mpaka this time around tunaona the way ambapo ngoma zake zinaendelea kuishi.
Yep.
Lakini pia kama wewe ni msanii ambaye unatamani sana kukichafua kupitia game ya Bongo Flava, either unataka kuimba hip hop, unataka kuimba R&B au unataka kuimba aina yoyote ya muziki wa Bongo Flava, si ndio?
Yeah. Zouk. Rumba.
Unatakiwa kuhakikisha kwamba unaendelea kupambana kwa sababu Ngwea ni moja kati ya mchizi ambaye alitokea maisha ya chini. Tukijaribu kuanza kumzungumzia tunaweza tusimalize.